E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Leo ndo leo ile dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Siku yenyewe ni leo. Simba na Yanga wababe wao wanapokutana, shughuli huwa ni pevu kweli kweli. Nani kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo? Lakini pia historia kwa haraka haraka, kwa mechi mbili za mwisho Simba amepasuka mechi zote katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo wa awali akifungwa mabao 5-1, lakini pia kitu ambacho kiliwafedhehesha sana Simba ni lile bango ambalo lilitengenezwa na kuweza kuwekwa barabarani, kila mtu akishuhudia kile kichapo cha bao 5-1. Lakini pia na mchezo wa marudiano ambao nao ulitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe na Gwede alifunga katika mchezo huo, huku Simba bao la kufutia machozi likifungwa na Fredi Michael Kobla katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa pili wa mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Simba wanahitaji kulipiza kisasi mbele ya wababe mabingwa mara nyingi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Dar es Salaam Yanga Africa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu huu 2024 2025. Kikosi cha Yanga ambacho kinaenda kuanza leo, kikosi cha kibabe kweli kweli. Golini yupo Djigui Diarra, golikipa nambari 1 pendwa wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, kukaa langoni na kuweza kuhakikisha anazuia hatari zote ambazo zitatengenezwa na klabu ya Simba katika mchezo huu muhimu wa kusaka pointi 3 katika mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Golini yupo Djigui Diarra, nambari 2 yupo Yao Atola Kwasi, beki wa kulia, beki kitasa kweli kweli. Nambari 3 yupo Chadrack Boka, ingizo jipya huyo ambaye naye ameingia katika mikiki mikiki ya dabi ya Kariakoo. Chadrack Boka yuko upande wa kushoto, beki wa kushoto huyo. Nambari 4 yupo Dickson Job, Big Brain Defender The Shark, beki bora kweli kweli wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia beki ambaye anakiwasha katika kikosi cha Taifa Stars. Nambari 5 yupo pacha wake Ibrahim Bacca, ambao wote hawa wanafanya vizuri pale nyuma. Back four ambayo imeundwa na Yao Atola Kwasi, Chadrack Boka, Dickson Job, lakini pia Ibrahim Bacca ambao wanakaa nyuma kuhakikisha wanazuia hatari zote ambazo zitatengenezwa na Simba Sports Club. Nambari 6 yupo kiungo fundi kweli kweli Dr. Khalid Aucho yupo pale nambari 6 kuhakikisha anatibua mipango yote ambayo itatengenezwa na klabu ya Simba. Nambari 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri tangu kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ikumbukwe katika dabi ya Kariakoo mzunguko wa kwanza kati ya mabao 5 yaliyofungwa na Dar es Salaam Young Africa, Maxi Mpia Nzengeli alifunga mabao 2 pekee katika mchezo ule uliotamatika kwa bao 5-1. Nambari 8 yupo Mudathiri Yaya. Nambari 9 yameanza Prince Mpumelelo Dube, nambari 9 huyu ingizo jipya katika usajili wa Dar es Salaam Young Africa waliofanya msimu huu wa Chris Mpumelelo Dube. Nambari 10 yupo The Magician Stephane Aziz Ki, MVP wa msimu uliopita, lakini pia ni top scorer wa NBC Premier League msimu uliopita. Hivyo yupo leo katika kikosi ambacho kinaanza kama nambari 10. Nambari 11 yupo Pacome Zouzoua ambaye naye aliwasumbua katika mchezo ule wa awali msimu uliopita, mchezo utamatika kwa bao 5-1. Pacome alikuwa msumbufu kweli kweli, hivyo na leo kaanza katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo ambao utakuwa na umuhimu wake kwa pande zote mbili. Simba endapo akimfunga Dar es Salaam Young Africa itakuwa ni stori kubwa, lakini Yanga akiendeleza ubabe wake wa kuendelea kumfunga Simba katika michezo ya hivi karibuni, basi itakuwa ni stori ya kawaida kwamba imezoeleka Simba kuchapika katika dabi ya Kariakoo. Nani kuibuka na ushindi katika mchezo huu? Tusubiri dakika 90 zitaamua, lakini kikosi ndivyo kilivyo hivi chini ya kocha Miguel Angel Gamondi ambaye amekifua vema kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuhakikisha kinafanya vizuri na kuvuna matokeo katika michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na mchezo huu muhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya wasimu wao wa karibu wa Kariakoo wa Simba Sports Club kutoka pale mitaa ya Kariakoo. Hivyo Simba wana kila sababu ya kufanya vema, lakini pia kuzuia hatari zote ambazo zitatengenezwa na Dar es Salaam Young Africa, lakini pia Dar es Salaam Young Africa nao wanataka waendeleze ubabe wa kuendelea kumchapa Simba. Wanahitaji goli nyingi.
Zaidi. Subiri tuone nini kitaenda kutokea. Mengi nitakusogezea hapa, update zote utazipata hapa. Cha kufanya ni kuombe tu subscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikusogezea. Kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo, taarifa zote utazipata hapa. Asante na nikutakia wakati mwema kwa wakati huu.